Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunashukuru Mungu tena kwa siku ya leo.
We thank God again today.
Mungu ametupa neema na kibali tena kuwa mbele zake,
God has given us the grace again to be in His presence.
na ni siku njema tena ambayo tutaenda kumwabudu Mungu na kumtukuza.
It's another great day that the Lord, that we are going to worship and praise our God.
Kwako ni neema kubwa sana kwa siku ambao Mungu amekupa Jumapili ya kwanza ya mwaka.
It's a grace that the Lord has given you for the first Sunday of the year.
Ni Jumapili ambayo ni lazima umuoneshe Mungu mwaka huu ambao tayari miguu yako imeiteka.
It's a Sunday that you have to devote this year in the hand of God, that your feet has been stepped in.
Wewe ambaye tayari uko mahali hapa
You that you are here
na tayari unaanza kutufuata kwenye mtandao,
and you're already following us on social media.
jitahidi sana tuwe connected kwa pamoja
Try so that we may be connected together,
ili tupate kubarikiwa sote na Bwana.
so that we may be blessed by the Lord.
Fungua moyo wako mahali ulipo,
Open your heart where you are,
sehemu zote ambazo unapotufuata.
wherever you are following us from.
Tunaamini ya kwamba leo ni siku yako tena ya upekee ambayo utabarikiwa na Bwana.
We believe today is your special day that you are going to be blessed by the Lord.
Ndiyo maana tunaenda kuanza ibada yetu ya siku ya leo
That's why we are going to start our service of today by the word of thanksgiving.
kwa neno ya kumshukuru Mungu. Tunaenda kumshukuru Mungu kwa wema wake na kwa uaminifu wake,
We are going to thank God for His faithfulness,
kwa maana yeye ni mwema juu ya maisha yetu,
because He is faithful upon our lives.
anayetulinda na kutuchunga.
The one who protects us every day and counted.
Ametupa tena neema ya kuianza mwaka pamoja na yeye.
He has given us the grace to restart the year with Him.
Mahali ambapo uko uwe na maneno machache ya kumwambia Bwana asante.
Where you are, have a few words to tell God, thank you.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, Mungu wa matendo makubwa, Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza.
Father, we thank you. Father, we worship you. Father, we give you grace.
Baba, tunakushukuru, tunakuinua kwa maana uko mwema.
Pokea sifa na heshima
Hakuna Mungu aliye kama na wewe.
tukuza Baba,
Matendo yako makubwa ni ya ajabu na yanatisha.
you are such an amazing God.
Asante Bwana kwa uaminifu wako tosha juu ya maisha yetu.
Your faithfulness endures forever.
Kuiona tena asubuhi ya leo ni neema toka machoni pako, ambao Bwana hatukutarajia, lakini imekupendeza iwe hivi.
We give you honor, we give you respect that you deserve. We give you all that praise. My Father, we thank you. My Father, we honor you.
Neema yako yatosha kwa maisha yetu Bwana.
We glorify your mighty name.
Leo ni Jumapili ya kwanza ya mwaka huu.
Katika jina la Yesu Kristo wa pokea sifa na heshima.
Bwana, asante kwa maana umetupatia mwaka tuuteke, na miguu yetu Bwana tayari imeingia katika mwaka, na tunaanza kutangaza ukubwa wako katika mwaka huu.
Pokea sifa na heshima. Pokea sifa na heshima Baba. Tunakushukuru, Baba, upewe sifa, utukufu na utukufu.
Tunaanza tangaza uwezo wako katika mwaka huu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, pokea sifa na heshima Baba.
Tunaanza kutangaza mamlaka yako katika mwaka huu.
Uinuliwe Baba, upewe sifa, utukuzwe na uinuliwe.
Tunaanza kutangaza matendo yako makubwa katika mwaka huu.
Baba yangu, tunasema asante.
Bwana, asante kwa maana wema wako watosha kwetu.
Asante Baba uliokwe. Mamlaka yako Yesu Kristo inatosha kwetu Baba.
Ndiyo maana tayari roho zetu zinakuwa hapa.
Tukuinue Baba, tuko hapa mu presence yako.
Ndiyo maana mawazo yetu yanakuwa hapa, akili yetu inakuwa hapa.
Biblia inasema wazi kama presence yako.
Bwana, tunajitolea kwako tena asubuhi ya leo, maana ni asubuhi ambayo unasema njooni wanangu, ili tupate kusemezana.
Asante mkombozi wetu, asante mwokozi wetu, asante Baba yetu, asante asante Mungu wetu, asante mfalme wetu, asante mwokozi wetu, asante Baba yetu.
Baba, tuko hapa, acha uonekane tena katikati yetu, acha nuru yako tuangazie, uwezo wako uwe pamoja nasi.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Tunakushukuru kwa maana uko mwema, tunakushukuru kwa maana uko mwaminifu, tunakushukuru kwa maana watosha, tunakushukuru kwa maana waenea, uko mwema tena mwaminifu.
Asante Baba yetu Baba, asante asante Baba, asante katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mtakatifu, asante Mungu wetu, asante Baba yetu,
Pokea sifa na heshima, utukufu, uwezo milele na milele katika jina la Yesu.
asante Baba.
Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, malamu, malamu. Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, malamu, malamu. Nzambe malamu, Nzambe malamu, oh Nzambe malamu, malamu mingi malamu, Nzambe, Nzambe malamu, oh Nzambe malamu, Nzambe.
Bolingo, bolingo, mahali ambapo uko ya kumwambia Bwana, niko hapa, ninahitaji uwepo wako uwe pamoja nami.
Where you are, tell the Lord, I'm here today. I want your presence to be with me.
Nahitaji Bwana uikae pamoja nami, nahitaji uishi pamoja nami.
I want you to dwell with me. I want you to dwell with me.
Mwambie Bwana, niko hapa, acha uwezo wako uwe pamoja nami mahali pote ambapo huko unapotufuata, uwe na maneno machache kumwambia Bwana, niko hapa, ninahitaji uwepo wako uwe pamoja nami katika jina la Yesu.
Tell the Lord, I'm here today. Presence to be with me. Wherever you are, where you are following us from, just have a few words to tell the Lord, I'm here. I need your presence to be with me. In the mighty name of Jesus.
Baba, tunahitaji uwezo wako Baba, tunahitaji uwepo wako. Pasipo Roho Mtakatifu hatutaweza, maana dunia inalewa Bwana kama mlevi, nayo inayumba kama machera. Tunahitaji uwezo na uwepo wako, tunahitaji nguvu na Roho wako Mtakatifu kuwa pamoja nasi, utuonekanie Bwana. Tunahitaji kwamba ushuke Bwana, mbingu zishuke nazo zifanye maskani pamoja nasi. Tunahitaji uwepo wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji neema yako. Dunia inalewa, giza imeingia, Bwana onekana kwa nguvu. Pasipo Roho yako Mtakatifu hatutaweza. Tunahitaji uwepo wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji Roho wako awe pamoja nasi Bwana. Katika ibada leo tunakuhitaji, uonekane, uonekane, uonekane kwetu, uonekane kwetu, uonekane kwetu. Shuka upesi, Roho Mtakatifu, tunakuhitaji kwenye huduma ya leo. Restore mioyo ya watu wako, hudumia watu wako siku ya leo, bariki watu wako siku ya leo, fufia watu wako siku ya leo. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unaenda vuka mipaka. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unaenda wagusa walio mbali na karibu, wanaotufuata muda kama na huu. Acha uwezo wako na nguvu zako irestore maisha ya kanisa. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, kwa maana uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Oh, asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Basi tunaenda kumwalika Evangelist Bukuru, anaenda kumwomba Mungu na kufungua mkutano wetu rasmi kwa Bwana. Karibu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunasema tena asante kwa muda mzuri kama huyu. Tunasema tena asante kwa muda ambayo Baba umetupatia. Ndio pale pale naona kama ni siri ambayo Davidi alionaga wakati wamemwambia twende mnyumba yako, na akatabasamu akafurahi. Maana yake anajua kama mu presence yako Papa pako fullness of joy. Mu presence yako Papa pako kila kitu ambacho Baba alikuwa anahitaji Mungu. Tunasema tena ni asante asubuhi ya leo Mungu, hata kama dunia imejaribu kututilia Yesu Kristo maberia ya kukuja Baba na kufanya kazi yako na kukusanyika kama ilivyo desturi yetu sisi wa Kristo, lakini tunajua kama Baba yangu distance haiwezi kuwa barrier wewe kuzungumuza na kuhudumia watoto wako siku ya leo Mungu. Na ndio maana Baba sisi tuko hapa kanisani, lakini pana wale ambao wanatufuata katika social media, pana wale ambao wanatufuata katika YouTube, pana wale ambao wanatufuata katika Facebook. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maombi yangu Baba ni kwamba maombi yetu ni kama Baba jinsi unatuhudumia sisi katika hapa kanisani, wewe uguse kila mmoja ambaye unatufuata mahali Baba, useme kote kwenye wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moderateur Baba umhudumie, mhubiri Baba umhudumie, waimbaji ambao watakuja mahali hapa Baba wahudumie. Acha Yesu Kristo kuwe na connection divine ambayo iko mbingu na ingie katika mitandao ya kila mtu Baba. Keniko na kuna kukataa ni kila hewa yote ya disconnection of network katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kuishiwa kwa madata, kila kuishiwa kwa matete, kitu yote ambacho kwa beria ili tusikwende Yesu Kristo kufuata ibada rasmi sawa sawa na mapenzi yako. Niko na kwenda kukanyaga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. I know Papa, najua kama Mungu you have a purpose to somebody to his life today. Na ndio utakwenda kuzungumza na mtu fulani siku ya leo kupitia mambo yote ambayo yatafanyika mahali hapa. Baba, wanatufuata sisi tuko hapa, lakini tunajua kama pamoja tutainua bendera ya ushindi. Ni katika jina likubwa la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu tuhudumie, fanya mapenzi yako Papa.
Fanya vile unataka kufanya siku ya leo kwa maisha ya kila mtu ambaye kwa tufuata. Ni katika jina la Yesu Kristo tunakwenda kuomba na kuamini. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunasema asante sana
We are very thankful
kwa ajili ya maombi ya utangulizi.
for the prayer of opening prayer.
Tunaamini ya kwamba tayari uko pamoja nasi
We believe that already you are with us
katika singa moja, na uwepo wa Bwana uko pamoja nasi.
in this one call, and the presence of God is with us here.
Hebu amini ya kwamba siku ya leo tena ni siku yako, ambayo ni siku Bwana amekuandalia kuwa siku ya upekee, siku ya baraka.
Believe that today is your day, the day that the Lord has prepared for you to be special for you, the day of blessing.
Biblia inasema kwamba kwa kila wakati kuna majira yake na kwa kila kusudi hapa chini ya jua.
My Bible says everything has its own time, and there is every intention of anything here.
Ikiwa majira hii inaturuhusu tutembee hivi
If the circumstances allow us to be like this today,
kwa wakati huu ambao watu hawaruhusiki kwenda makanisani,
at this time where we're not allowed to be in the churches,
lakini hatutaacha kumsifu Mungu, hatutaacha kumwinua Yesu, hatutaacha kupaza sauti.
but we won't cease to praise our God. We won't cease to uplift our Jesus. We won't cease to lift up our voices.
Ni lazima tupaze sauti na kutangaza kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
We have to lift up our voices and to proclaim that Jesus Christ is the Lord.
Ni lazima tupaze sauti na kutangaza kwamba Yesu yu hai.
We have to raise our voices and proclaim that Jesus Christ is alive.
Ndio maana mahali ambapo uko, roho yako ishuhudie kwamba Yesu ni Bwana.
That's why where you are now, your heart must testify that Jesus Christ is the Lord.
Roho yako ishuhudie kwamba Yesu yu hai.
Your heart must testify that Jesus Christ is the Lord.
Ndipo profesi inazungumza katika Timotheo, anazungumza
That's why the book of Timothy, the prophecy say,
uwe tayari kwa muda unaofaa na kwa muda usiofaa.
be ready at the given time and the time that is not given.
Ndio muda huu ni lazima pia uwe tayari kwa kumsifu Mungu na kumwinua kwa circumstance yote itatokea.
And this is the time you have to be ready to praise and worship your God. Any circumstances that may come through.
Kwenye huko ni lazima umuinue Yesu.
Where you are, you have to uplift the name of Jesus.
Kumbuka leo ni siku yako ya maabudu, isikupite bure.
Remember, today is your day of worship. Must not pass by.
Jiunge pamoja nasi sasa ili twende kumwinua Yesu, ili twende kumwinua muumbaji huyu, tumuinue huyu ambaye ametufanya mimi na wewe tuione siku njema.
You just be with us now so that we can uplift our God, so that we can uplift the Creator, so we can uplift the one who made you and I to see the day of today, so that we can uplift this God who put our feet in this new year.
Tumuinue huyu Baba mwenyewe ameingiza miguu yetu katika mwaka huu mpya. Nakwambia mwaka jana mie na watu tungelifikiria kama tungelifikia siku ya leo.
I'm telling you, last year, you and I could have not think that we will be here today.
Vitisho vilivyosimama,
Whatever happened,
zoruba ilipoinuka, janga la magonjwa liliposimama, yawezekana na wewe ulikuwa miongoni mwa watu ambao walipigwa na janga la corona.
the wind that came, sicknesses that are incurred, maybe you are also among those who are struck with corona.
Angalia wangapi walizikwa, wewe uko mzima.
You check how many people are buried, but you are still alive.
Hebu ni jambo la kumbariki Bwana, kumwambia Baba, leo ninakuinua, ninakuinua Bwana.
It's something to thank God about. You tell him, Father, today I worship you. Today I lift you on high.
Na hatujajua hii G5 ambayo imesimamishwa
And we don't know what this fight that has been stood for this year of 2021, how many people will be taken away?
juu ya mwaka huu wa 2021 itabeba watu wangapi? Lakini acha nikuinue Yesu, maana wewe ndio mlinzi wa maisha yangu.
Let me uplift you, Jesus, because you are the protector of my life.
Hata dunia itainua ya kuinua, lakini maisha yangu Baba ninakukabidhi wewe.
Even though the world can uplift whatever they have, but my life, Father, it is in your hand.
Ndio mahali kwenye huko, ukiwa nyumbani, kote kwenye huko, simama sasa twende kumsifu Mungu.
Where you are now, if you are at home, wherever you are, stand up, let us worship and praise our God.
Simama sasa twende tumwabudu Mungu.
Stand up, let us go and praise our God.
Simama sasa twende tumuinue Masia.
Stand up so that you can uplift our Jesus.
Anza shangilia sasa.
You start clapping your hands.
Anza tukuza Baba.
Start worshiping your Father.
Anza kumuinua, kwa maana yeye anastahili.
Stop uplifting your Father, because He is worthy.
Kwa maana kama yeye haungelikuwa jinsi ulivyo.
Because of Him, you will not be here where you are now.
Umuinue Bwana. Ndio maana tutaita waimbaji, kikundi cha sifa na mabudu kitasogelea hapa mbele, watuongoze katika sifa na mabudu.
Uplift your God. Because we're going to call our singers, the place of praise and worship will come forward to lead us into praise and worship.
Na huko tunaenda kutolea Bwana sadaka zetu.
And they will be giving our offering.
Haleluya.
Amen.
Mbinguni raha kwa wale watakaoshinda. Yesu nipe nguvu nivikwe taji siku moja. Kwa wale watakaoshinda. Yesu nipe nguvu nivikwe taji siku moja. Mbinguni raha kwa wale watakaoshinda. Yesu nipe nguvu nivikwe taji siku moja. Mbinguni raha kwa wale watakaoshinda. Yesu nipe nguvu nivikwe taji siku moja. Ndiyo mbinguni raha kwa wale watakaoshinda. Yesu nipe nguvu nivikwe taji siku moja. Mbinguni raha kwa wale watakaoshinda. Haleluya. Yesu nipe nguvu nivikwe taji siku moja. Nitanivalia nini nipate vya ulimwengu vyote, kisha mwisho nije nikataliwe. Mbinguni raha kwa wale watakaoshinda. Yesu nipe nguvu nivikwe taji siku moja. Kwa malaika watauliza ni wa nani, wametoka wapi, wameshinda ziki za dunia. Mbinguni raha kwa wale watakaoshinda. Yesu nipe nguvu nivikwe taji siku moja. Nivikwe taji siku moja. Haleluya. Daima nyimbo za sifa. Naabudu abudu jina lako. Nainua inua jina lako Yesu. Nasujudu jina lako. Nivikwe taji ya uzima. Haleluya. Tukuza, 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 tukuza. Haleluya. Taji, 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 nivikwe taji na Baba. Taji, eh. Haleluya. Taji, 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 nivikwe taji na Baba. Haleluya. Taji we. Taji, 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 taji ya uzima.